Naitwa Maua, ni mzazi wa Maria. Nimeambiwa nije hapa, kuna tatizo shuleni. Nataka nijue amefanya nini Maria, kwa sababu hicho ndo kitu ambacho kimenileta. Nikimwambia kitu chochote nyumbani hawezi kunisikiliza, anafanya vitu vyake anavyovitaka yeye. Na leo nataka kujua ni kitu gani ambacho amekifanya tena huku shuleni. Mtoto asikii la kuambiwa, yaani anajiona kama amekuwa mtu mzima, ni kutembea na watu wazima tu huko mtaani, hata ajui kwamba ni mwanafunzi anatakiwa kusoma. Nimekuja kukusikiliza mwalimu, una jambo gani la kuweza kuniambia? Ni jipya gani ambalo Maria atakuwa amelifanya tena? Maanake siwezi kushangaa, hawa watoto wengine ni kama kunguru asiyefugika, anaweza kazama na kuchukua kitu chochote anachokitaka. Eti mwalimu, huyu binti anayejidai mlokole mbele ya watu wakati ana matatizo mengi. Mama, kiukweli Maria hana tatizo lolote, ila ana tatizo moja tu la kufeli darasani. Anafeli kuliko maelezo, anafeli kuliko wenzake wote, mpaka limekuwa ni tatizo. Vikao vimekaa na tumeamua kuwaita wazazi wake ili kuweza kuzungumza naye, kwa sababu yawezekana nyumbani kuna tatizo, labda hapati muda wa kusoma, labda hana mtu wa kumsaidia yale ambayo anatakiwa kusaidiwa ya shuleni, labda hapati muda wa kupumzika. Maria anafika shule na kuanza kulala. Maria anaingia darasani na kuanza kulala. Ina maana anachoka kwa kazi ngumu. Kama shule imekaa na kutaka kujua mzizi ama chanzo cha tatizo ni nini, na ndio maana upo hapa mama. Kuhusiana na tabia ya Maria, hapana, Maria ana tabia nzuri sana kuliko watoto wote. Kwa hiyo mwalimu, unataka kusemaje? Yaani nyumbani simpatii muda wa kulala? Mwalimu, sikiliza nikuambie tena, nisikilize kwa makini. Huyo Maria hakuna mtu ambaye analala kama yeye. Hana kazi anayoifanya, anakaa kama mtoto wa mdosi. Hata baba yake angekuja hapa angeeleza kitu kama hicho. Sijaelewa, labda hana akili ya kusoma. Ninachoona tu ni mtoto mwenyewe asipokuwa na akili ya kusoma, unataka nitoe za kwangu na za baba yake niweke kichwani kwake? Ama nyinyi walimu hamfundishi vizuri? Unataka nisemaje sasa? Sikiliza nikwambie mwalimu, mimi kama mzazi wake namjua vizuri huyo binti. Mimi ni mama yake, nakaa naye masaa yote yanayokuwa nyumbani. Namwona namna gani ambavyo hazingatii masomo, ana kazi ya uhuni tu. Mtu ambaye ni muhuni atafauluje? Uliwahi kuona wapi? Tafadhali mwalimu, usinipotezee muda, labda kama una jambo jingine. Tafadhali, mimi huwezi kunijibu kama mdogo wako, kwa sababu sio mdogo wako. Na wewe hujaniita hapa, mimi ndio ambaye nimekuita hapa. Nisikilize kwa makini. Tena jambo hili usipolitia akilini, tutakwenda kukushtaki. Ha? Tutakwenda ustawi wa jamii kukushtaki, kwa sababu hapa shuleni tumejaribu kila kitu na Maria ameonekana mnyonge sana. Nadhani kuna tatizo, na kwa majibu yako yananifanya nipate mashaka. Eh? Wewe ni mamake Maria. Mamake Maria huyupi? Umeanza kukaa na huyo babake Maria tokea lini? Kwa sababu Maria kipindi cha nyuma alikuwa anafanya vizuri, lakini sasa hivi amekuwa ni mtoto ambaye hana furaha. Unataka nisemeje? Ama unataka nilitoe ndani ya mdomo wangu ili nimalize mchezo? Mama, kuwa makini na unavyozungumza.
Esther, you look very beautiful. Sana. Nafurahi kwanza kwa kuja kunisikiliza. I'm so happy. Nilijua labda utakuwa na majukumu mengi ya kuweza kufanya na hutofanikiwa kufika hapa, kwa sababu najua kampuni yako pia inakuhitaji na una kazi nyingi za kuweza kufanya, lakini mpaka umetoka ulipotoka na kuja kufika hapa kuweza kukutana na mimi ni jambo la msingi sana na umeniheshimisha. Esther, karibu. Karibu tuweze kupata chakula cha usiku pamoja. Karibu tuweze kuzungumza na kufahamiana zaidi. Nadhani sitokupotezea muda wako.
Sisi ni watu wazima, eh? Na sitarajii kuongea kitu chochote ambacho kitakuwa labda ni tofauti na matakwa yako Esther. Kama utakuwa hujapendezwa, una
Joseph, usijali, niko hapa kwa ajili yako. Na mimi nimekaa nyumbani, nikaona sina kitu cha kufanya, na madam tulishakubaliana kwamba tuweze kukutana, nikasema kwa nini nisije? Hizo kazi nyingi zitasubiri. Kuna wakati wa kazi, kuna wakati wa kukutana na marafiki, kuna wakati wa sisi kuzungumza. Na yes, yawezekana leo ukanipatia kitu kingine kipya katika maisha yangu ambacho kitanisaidia. Huwezi kujua. Joseph, wewe ni mtu muhimu sana. Unajua wewe umekuwa na kampuni kubwa hata kabla yetu sisi. Unajua namna gani ambavyo biashara inafanya ama inafanyika, na hilo ndo jambo ambalo ni la msingi zaidi. Joseph, usijali, hutonipotezea muda na wala hutonikwaza.
nafurahi kusikia hivyo Esther, na nimefurahi sana, japo wakati nakuja hapa binti yangu alinitania kidogo. Dad, you look very handsome. Unaenda wapi kukutana na nani? Nilikuwa na yani na karibia yani kumwambia kwamba nakuja kukutana na nani, but I told myself I rather wait na kukuona kwanza, tukazungumza, then niweze kumwambia, na pia nikukaribishe nyumbani kwangu, kwa sababu unajua miaka yote hii ambayo mke wangu alivyofariki nimekaa peke yangu nikiwa na wanangu wakiwa kama sapoti yangu, na sasa hivi sioni sababu ya mimi kukaa na marafiki kuzungumza. Kwa nini nijifungie ndani? Ni bora nitoke na
Na kuelewa Mr. Joseph, hata mimi binti yangu ameniuliza, mama, ni wapi ambapo unaenda? Mbona saa hizi? Alikuwa amekuja tupige hadithi mbili tatu, lakini kwa sababu kuna mtu wa muhimu ambaye nilikuwa nakuja kukutana naye, sikuweza. Unajua watoto wetu wanafikiri kwamba maisha yetu yameshaisha kwa sababu tumeshakuwa watu wazima, lakini wasijue na sisi pia tuna maisha ya kuishi. Joseph, muda mwingi tunakuwa kazini, muda mwingi tunaziwaza kazi, muda mwingi tunawawaza wale ambao tunawapenda, hasa familia zetu, lakini hatupati muda wetu sisi wenyewe. Kwa hiyo Joseph, ni kitu kizuri sana. Kwanza umenitoa, nimekuja, ni hali ya hewa ni tofauti, kila kitu ni tofauti. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho nashukuru kama iko. Yani, Mzee Otto, vipi? Shikamoo. Vipi leo mbona umeamua kuja kuniona hapa ofisini? Eh? Kuna tatizo gani ambalo limetokea babu mzima? Shangazi? Bibi? Eh? Manake Mzee Otto, najua ukija hapa unakuwa una matatizo binafsi. Sijui nikusaidie nini babangu. Lakini nikwambie tu, kama ni pesa, baba sasa hivi hali ni ngumu, hali ni mbaya. Sina chochote kile. Yaani mdogo wangu amenikwangua ili aweze kwenda shule. Na baba hukuleta hata daftari moja la kuweza kumsaidia mtoto. Unajua baba, ngoja nikwambie kitu. Mazingira unayoyatengeneza ni kwamba mdogo wangu atakusahau. Atakusahau kabisa baba, na unajenga chuki dhidi yake. Inabidi umuombe yule mtoto msamaha, kwa sababu vitu ambavyo viko ndani ya moyo wake ni
Jessica, nimekuja niweze kuzungumza na wewe, na wala hata hujamsikiliza baba yako anataka kusema nini. Tayari umeshaanza kutoa madukuduku yako. Kwani nimekuja kusikiliza matatizo yako? Nimekuja kukuletea matatizo ambayo niko nayo, eh? Huyo Josephine si anasoma, si unamsomesha, si unalipa ada? Sasa ulitaka tukalipe ada wawili, ni kwamba tukatumpe pesa. Wewe umeshalipa na mimi nikatupe pesa nyingine. Ni kwamba ni nani? Ni mtoto wa malkia ama ni mtoto wa mfalme? Sikiliza nikwambie Josephine. Ah, Jessica, hadi umenichanganya. Mimi baba yako nina matatizo, mahali pa kukaa sina, na kama unavyojua babu yako ameshikilia kila kitu.
Yule mzee ameninyang'anya kila kitu, kwa hiyo nataka nije nikae na wewe. Najua wewe ni mtoto wangu, huwezi kunitupa. Sina mahali popote pa kulala mwanangu, unavyoniona ndivyo ni.
Ha? Baba, uko serious kweli? Sikiliza nikwambie baba, mimi naishi kwenye chumba kimoja, sebule, choo na bafu na jiko. Wewe unaenda kukaa wapi? Utakaje na binti yako kwenye chumba kimoja? Baba, babu ana nyumba kubwa sana. Unaweza kwenda kwa babu ukazungumze naye. Na ile nyumba alitukabidhi sisi, najua hajaipangishia, hatujaipangisha. Naenda kaongee na babu aweze kukupatia funguo. Baba, najua utakagi kuongea na baba yako, lakini ni nani ambaye anaweza kuongea na baba yake kama sio wewe? Babu. Baba. Baba unanichanganya. Yaani baba umetoka huko kote kuja kuniambia kwamba eti unakuja kukaa kwangu? Baba. Hapana, haiwezekani. Siwezi kukaa na wewe katika chumba kimoja. Na baba, siwezi kuhamia kwa rafiki. Nahitaji chumba changu.
Nilifikiri nimekuja kwa mwanangu aweze kunisaidia, lakini naona nilikuja kutembea patupu. Yaani huyo mtoto ni sawasawa hata yaani hakuwa mtoto wangu. Na wasiwasi na mama yako, kama kweli we ni damu yangu, kwa sababu haiwezekani baba yako amekuja na matatizo, unasema kachumba kamoja, wewe unashindwa kulala kwenye sebule, baba yako nikalala hapo chumbani, kwani kuna shida gani eh? Eti nikuulize Jessica, kuna tatizo gani baba yako akija nyumbani kwako ukamsaidia baba yako, na hapo hapo ndipo utakapopata baraka? Yaani we baraka uzitaki sasa, unaniagizia kwa babu yako kwa sababu unajua mimi na babu yako hatuwezi kuzungumza. Eh? Leo umenikuta baba yako nimelala huko barabarani, utafurahi Jessica, utafurahi. Watu wanakuambia baba yako amelala kwenye takataka, na wewe uko hapo umevaa nguo nzuri, yaani umechomekea kabisa, na baba yako anapata tabu. Hivi Jessica, we ni mtu wa aina gani eh?
Baba, shikamoo. Sikujua kama uko nyumbani. Pole baba na majukumu. Baba, sijakuona siku mbili hizi. Ulikuwa unaondoka mapema sana na nimekuwa na tabu nyingi. Nilikuwa nakutafuta, najaribu kukueleza, nikueleze, lakini sikukuona. Nimejaribu kuongea na mke wako huyo, sijui kama amekuambia, kwa sababu naona tu ananijazia nzi na kunionea wivu. Baba, ningejua uko nyumbani mapema, ningetoka huko kwa ndugu zangu na kufika hapa mapema, kwa sababu nina mazungumzo ya kina sana na wewe baba kuhusiana na huyu mwanamke huku nyumbani. Mi sidhani kama ananipenda. Baba, kwa nini usinitafutie sehemu nyingine ya kwenda kukaa, ukanipatia pesa nikaweza kuendelea na maisha yangu mengine eh? Ama ukawa unaniwekea pesa kila mwezi nikakaa huko, niachane na huyu takataka huko nyumbani.
Hivi kama mi nilikuleta uje umtukane mke wangu, si nilikwambia ni mama yako, unatakiwa umheshimu. Eti unataka pesa. Kama mi unafikiri maisha ni rahisi kama unavyodhani wewe, si unaona pesa ni rahisi kupatikana? Nenda kafanye kazi kama mi uweze kupata pesa kama baba yako. Umesikia? Kama mi, huyu mke wangu ni wa kwangu peke yangu, na ninavyomjua Claudia hawezi kukunyanyasa hata siku moja. Umekaa hapa una kazi ya kuniambia kila wakati, huyu mama, huyu mama ndo ameshakuwa mdogo, lakini ni mama yako, unatakiwa umheshimu. Na kama unafikiri nitatoa pesa zangu ukale na wale viruka njia wenzako, hata senti 5 unasema nikakupangie nikuwekee pesa kwa mwezi eh? Ulisikia nina majani ya aina ya pesa hapa nyumbani. Kafanye kazi mwanangu Paula, ujitume upate pesa.
Baba, ulikuja kunichukulia nini sasa kama haunihudumii na una chochote unachonihudumia zaidi ya hizi pesa ndogo ndogo? Wakati umekaa na mwanamke unampatia kila kitu na mimi siwezi kupata chochote. Baba, huyu mwanamke anakutumia tu, hakuna mahali ambapo mtakapoenda naye. Baba, nataka uniamini, mimi ni damu yako, huyu ni mpita njia tu.
Yaani kama mi hata ukilia machozi ya Kajiado, wacha nikwambie, huyu Claudia mimi nimempenda na ni mwanamke wangu.
Hutaki, unaweza ukatafuta sehemu nyingine ya kukaa, na usitegemee eti nauli nitakuja kulipa. Hapana we, hapana, hata mara moja.